Msikilizaji, hujambo? Mungu akubariki tena unapoendelea kufuatilia mfululizo wa somo hili Where Jesus Goes, na hii ni sehemu ya tatu inayokwenda kwa jina Penye Uvuli wa Mauti. Je, ni mahali gani Yesu huwa anakwenda? Tumeona sehemu ya kwanza ni penye kiu, lakini pia tumeona sehemu ya pili ni mahali ambapo pana neno la kinabii na anakwenda kulitimiza, na sehemu ya tatu ndio hii, penye uvuli wa mauti. Naam, msikilizaji, naitwa Mchungaji Joshua Kachira. Endelea kusikiliza katika kitabu chetu cha Mathayo ambacho tumekuwa tunakisoma katika mfululizo wote kama neno la msingi. Biblia inasema kwenye ile sura ya 4 na kuanzia mstari wa 12 mpaka wa 17 inasemaje? Inasema hivi: basi Yesu aliposikia kwamba Yohana amefungwa, alikwenda zake mpaka Galilaya. Akatoka Nazareti, akaja akakaa Kapernaum, mji ulioko pwani, mipakani mwa Zabuloni na Naftali, ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali, njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa. Mstari wa 16 ndio nautafuta. Watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu, nao waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti mwanga umewazukia. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Msikilizaji, ule mstari wa 16b unasema, nao waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti mwanga umewazukia. Tusome na ile Isaya sura ile ya 9. Tusome na ile Isaya sura ile ya 9 ili kusudi uweze kupata picha vizuri. Isaya sura ile ya 9 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema, lakini yeye aliyekuwa katika dhiki hatakosa changamko. Hapo kwanza aliingiza nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali katika hali ya kudharauliwa, lakini zamani za mwisho ameifanya kuwa tukufu, karibu na njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, katika Galilaya ya mataifa. Watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru, na wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti nuru imewaangaza. Hapo ndipo ambapo Yesu alikuwa anakoti. Hapo ndipo ambapo Biblia ilikuwa inarejea kwamba ilitabiriwa, neno la Mungu ilitabiriwa. Sasa tazama, kumbe nyakati zote ambazo Kapernaumu ilikuwa inaishi, ilikuwa ina neno la kinabii ambalo halijatimia. Biblia inasema neno lile likitimia, mwanga utawazukia. Waliokuwa katika nchi ya uvuli wa mauti, mwanga utawazukia. Waliokuwa katika giza, mwanga utawatokea. Lakini maisha yao yote waliishi katika hali ya mateso, katika hali ya giza na katika hali ya uvuli wa mauti. Sasa ninalo somo ambalo nimeongelea juu ya uvuli wa mauti ambalo lipo ndani ya YouTube yangu. Hasa wewe itafute, andika bonde la uvuli wa mauti, utanikuta pale Pastor J.R. Kachira. Kwa hiyo hivyo huko nimeongelea zaidi juu ya bonde la uvuli wa mauti, na Mungu anakubarikia. Sasa leo nataka upate dalili, nikuonyeshe dalili kadhaa ambazo kwa hizo utagundua kwamba huyo mtu au mazingira hayo yapo ndani ya bonde la uvuli wa mauti. Na Mungu akubariki. Unavyoelewa hivi, lengo langu nini? Sio kukuogopesha. Lengo langu ni kukuonyesha kwamba hapo ndipo panapomvutia Yesu kuja. Kwa ukiona upo katika mazingira kama hayo, usiogope mpaka mwisho, usikate tamaa, kwa sababu kwa hapo ukimwita atakuja, kwa sababu ndipo ambapo huwa anakwenda. Kwa sababu Biblia inasema kabisa Yesu aliposikia Yohana Mbatizaji amefungwa alienda. Kwa hiyo Yesu mwenyewe huwa anaenda na anakusaidia kwa sababu Mungu ametaka. Jambo la kwanza, angalia vizuri, Biblia inasema hivi: Yohana Mbatizaji alifanya kazi yake katika ng'ambo ya Yordani miaka yote, ndani ya eneo hilo hilo la Naftali na Kapernaumu. Alifanya kazi miaka yote mpaka wakati anachukuliwa kwenda gerezani. Na wasomaji wa Biblia wanatambua Yohana alifia akiwa ndani ya gereza, alikatwa kichwa akiwa ndani ya gereza. Kwa hivyo, kwa lugha nyingine, Yohana Mpaka anamaliza kazi yake alikuwa anaifanya akiwa ndani ya eneo ambalo lina neno la Mungu lilitabiriwa. Ni eneo la Galilaya, ni eneo la mto Yordani, Kapernaumu. Lakini sikia nikwambie, neno lilitabiriwa zaidi ya miaka 600 iliyopita ya kwamba pamoja kuna giza, nuru itawaangazia. Lakini mtumishi wa Mungu Yohana Mbatizaji amekaa pale, lakini bado giza lipo na uvuli wa mauti bado uko pale pale. Kwa sababu Yesu anasema hivi, alikwenda, Biblia inasema hivi, Yesu alikwenda ili alitimize neno la kwamba waliokuwa katika giza nuru imewazukia, walio katika uvuli wa mauti nuru imewazukia. Maana yake ni kwamba mpaka kipindi Yesu anakwenda bado Kapernaumu na Yordani ilikuwa bado katika bonde la uvuli wa mauti, bado katika giza, pamoja na kazi aliyofanya Yohana Mbatizaji. Msikilizaji, hii inamaanisha nini? Kuna mambo ambayo katika maisha yako unaweza ukang'ang'ania kwamba kuna mtu fulani ndio atakayekusaidia, lakini pamoja na kazi ya huyo mtu juu ya maisha yako, hayo maneno hayatatoka, kwa sababu huyo hajaandikiwa kumaliza tatizo hilo. Yohana Mbatizaji hajaandikiwa kuondoa giza. Yohana Mbatizaji hajaandikiwa kuondoa uvuli wa mauti, kwa sababu kama angekuwa ameandikiwa angeumaliza kabla ya kwenda zake gerezani, na kama angekuwa ameumaliza, Biblia isingesema Yesu alikwenda ili alitimize neno ya kwamba waliokuwa katika giza na uvuli wa mauti mwanga sasa unawazukia. Maana yake kipindi chote cha Yohana Mbatizaji bado Kapernaumu iko chini ya uvuli wa mauti. Ndiyo maana unaweza kuwa ndani ya maisha ya mtu na ukabaki unashangaa, hata kama anao uwezo wa kuweza kukusaidia, lakini hajaweza kukusaidia. Unaishi na mtu, unatafuta hata kupigana naye ili kusudi akusaidia. Una ndugu yako umezaliwa naye, yeye ametajirika, lakini hawezi kukusaidia. Una wazazi wako ambao wanakufahamu ni mtoto wao, lakini hawawezi kukusaidia, na wewe unajaribu kupigana nao ukifikiri ya kwamba wamekuacha kwa sababu wamekuacha, lakini upo uwezekano hao watu pamoja wana uwezo na wapo karibu na wewe, hawana nguvu ya kutoa shida uliokopo nayo. Unahitaji mwenye upako ambao amepewa na neno la Mungu ili kusudi kukusaidia na kukutoa. Yohana Mbatizaji alikuwa hana upako na neema ya kuondoa giza na uvuli wa mauti katika nchi ya Naftali, ila Yesu mwenye upako na aliyeandikiwa hiyo kazi, aliposhuka nuru ikaingia, giza likatoweka, uvuli wa mauti ukaondoka. Msikilizaji, ninakutabiria kuanzia sasa, Mungu akungojeze, Mungu akuongoze katika njia ya kufunguliwa kwako, katika eneo la baraka yako, ili kusudi usibaki kupoteza muda chini ya uvuli ambao hautakusaidia. Ni heri ukaenda sehemu ambayo itakayokusaidia, na huko ndipo utakapobarikiwa. Biblia inaniambia kwamba mtu mmoja alikuwa anaitwa Andrea nduguye Simoni, alikuwa ni mtumishi wa Yohana Mbatizaji, lakini siku zote alikuwa akiitwa tu mfuasi wa Yohana Mbatizaji na mwanafunzi wa Yohana Mbatizaji. Lakini siku moja alipogundua Yesu anapita, na Yohana Mbatizaji ndiyo alimwambia Yesu ndio huyo anapita, akaamua kumfuata Yesu. Baada ya kumfuata Yesu akabadilika, akainuliwa. Yule Andrea nduguye Simoni hakubaki tena kuwa mwanafunzi, aligeuka akawa mtume wa Yesu. Maana yake upako wa kuwa mtume hakuwa nao Yohana, alikuwa nao Yesu. Kuna watu umekaa chini ya uvuli ambao hautakusaidia. Utagombana nao mpaka lini? Utatafuta wa kurecognize mpaka lini? Utatafuta wa kutambue mpaka lini? Wa kukubali mpaka lini? Wakati hawana upako wa kukusaidia kukutoa katika eneo hilo na kukuingiza katika eneo la ndoto yako. Ninakusukuma sasa chini ya upako wa Roho Mtakatifu, neema ya Mungu ikupeleke chini ya uvuli wenye upako wa kukusaidia kukuinua, kukutoa katika dhiki. Umetoa sana sadaka, umeomba sana hapo, lakini bado umebaki vile vile. Mimi ninakwambia ipo neema ya Mungu itakayokusaidia siku ukitoka chini ya uvuli huo na ukaenda katika uvuli mpya, neema ya Mungu itakuinua. Maana hapo hapana neema ya namna hiyo. Si kwamba si mahali pa Mungu, hapana, ni pa Mungu. Yohana ni mtu wa Mungu, lakini hajapewa neema ya kuondoa giza na uvuli wa mauti. Mimi nakutabiria utatoka hapo, ukisimama baadaye utaona neema ya Mungu na itakufanikisha. Acha Mungu akuongoze katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Dalili za kwamba mtu yupo katika bonde la uvuli wa mauti. Nakupatia dalili ya kwanza ya kwamba mtu yupo katika bonde la uvuli wa mauti. Katika Zaburi ya 23 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5, ila mimi nautafuta ule mstari wa 4. Biblia inasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Huniwisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Hasa ule mstari wa 4 unasema hivi: naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Uvuli wa mauti unaweza kuwa juu ya mtu, kwa sababu hapa ni Daudi anasema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti. Kwa uvuli wa mauti uko ambako unaathiri mtu, maanake ni yeye anasema mtu mimi nijapopita. Lakini tuliposoma kule kwenye ile Mathayo tumeona uvuli wa mauti ulikuwa juu ya nchi. Kwa uvuli wa mauti unaweza ukawa unaathiri mtu mmoja, yani person, yani wewe ni mmoja tu peke yako. Ndio maana unaweza kujikuta ukapitia kwenye majaribu hata kama kuna watu wanakuzunguka lakini hawana uwezo wa kukusaidia. Na si kwamba hawakupendi, wanakupenda, ila ile issue ni ya kwako peke yako. Unaweza kuwa hata na mme wako ama na mke wako mnalala kitanda kimoja, lakini ukapitia kwenye pito ambalo hata mwenza wako hajishughulishi nalo, uko nalo peke yako na unateseka nalo peke yako. Hii maana yake ni uvuli wa mauti juu yako mwenyewe. Lakini kuna kipindi ambacho taifa linakuwa chini ya uvuli wa mauti, nchi inakuwa chini ya uvuli wa mauti, mtaa unakuwa chini ya uvuli wa mauti, au ukoo unakuwa chini ya uvuli wa mauti, familia inakuwa chini ya uvuli wa mauti. Na ndio maana nimesema nitakupatia dalili ili ufahamu. Je, kwa dalili hizi ni wewe peke yako, ni familia yako, ama ni ukoo wako, ama ni taifa lako linapitia chini ya uvuli wa mauti, na ufanye nini? Na najua Mungu atakusaidia msikilizaji. Dalili ya kwanza ya kwamba kuna uvuli wa mauti, ama kwako, ama kwa taifa, ama kwa ukoo, ama kwa familia, ni hii hapa. Inasema katika mstari wa 4, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Hii ni Zaburi ya 23 mstari wa 4. Aha, anakuambia hivi, kati ya bonde la uvuli wa mauti kuna mabaya ya kuogopa. Kwa dalili ya kwanza ni kuogopa mabaya. Ukijikuta unapitia maeneo ama katika tatizo ambalo huwa hata ukilifikiria tu unaogopa, huwa hata ukiliwaza tu unaogopa, huwa likitokea unaogopa. Na hili tatizo ama linakuhusu mwenyewe, ama linahusu familia, ama ukoo, ama jamii yako, uwe na uhakika hilo tatizo ni uvuli wa mauti, kwa sababu uvuli wa mauti huwa unakuwa na mabaya yanayoogopesha. Ndio maana Daudi akasema sitaogopa mabaya. Ndani yako ni kitu gani ambao ukitafakari unaogopa? Kuna watu ambao kwenye familia zao wakiwaza swala la ndoa wanaogopa, maana hakuna mtu wa kuolewa. Kuna watu kwenye familia yao wakiwaza swala la biashara wanaogopa, maana hakuna mtu anaendelea. Watu wanapanda, watu wanaporomoka. Kuna watu katika maisha yao wakiwaza juu ya shule wanaogopa, maana hakuna wa kusoma na hakuna wa kutoboa. Kuna watu wakiwaza juu ya afya zao wanaogopa, maana yake hakuna mtu anayetoboa. Kuna watu ambao wakiwaza aina fulani ya ugonjwa wanaogopa, maana umemuua bibi, ukamuua shangazi, ukaua familia na unaendelea kutesa. Kuna watu wakiwaza hata nyumbani kwao wanapaogopa, maana kule kuna madhabahu ya mizimu na kila aina ya mateso yako kule. Maana yake ni nini? Hicho kitu ambacho unakiogopa kwa mabaya ndiyo dalili ya kwamba uvuli wa mauti uko juu yako, ama uko juu ya familia yako, ama juu ya nchi yako, ama juu ya jamii yako. Sasa maana yake ni nini? Ukitaka kushinda uvuli wa mauti, cha kwanza usiogope yale mabaya. Daudi akasema kwamba nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Kwa nini hautaogopa mabaya? Biblia inasema maana wewe uko pamoja na mimi. Daudi alijua siri ya kwamba mtu yoyote anayepitia katika uvuli wa mauti huwa hatembei peke yake, Mungu yuko na yeye, kwa sababu Mungu huwa anapenda sehemu ya uvuli wa mauti aende. Ndio maana katika Mathayo tumesoma Yesu alipogundua kwamba Zabuloni na Kapernaum viko chini ya uvuli wa mauti, alienda mwenyewe. Hii si tu kwamba unamtafuta Mungu, Mungu huwa anakufuata mwenyewe. Biblia inatuonyesha kwamba Yesu ndio aliyeenda, sio Kapernaumu uliomfuata. Watu wote ambao wanapitia katika kuogopa, katika maisha ya mateso, huwa lazima Yesu awafuate, ama ni kwa Injili, ama kusikia redioni, ama kusikia mtu, ama kusoma mahali. Manake Mungu anakufuata ili lile bonde la uvuli wa mauti analoliona aweze kuliondoa. Popote penye Bonde la uvuli wa mauti, Mungu huwa anakwenda mwenyewe, ndipo Yesu huwa anakwenda. That is where Jesus goes. Nami ninakutangazia na kukutabiria katika bonde la uvuli wa mauti unaopitia, maana kuna jambo unaloliogopa. Ukifikiria tu hofu inakuingia, unafikiria tu hofu inakuingia. Wakati mwingine ukimfikiria tu mume wako anavyokutesa, hofu inakuingia, unatamani asirudi nyumbani. Msikilizaji, inashusha uwezo wa Roho Mtakatifu juu yako, nuru ipate kuangaza katika maeneo hayo, hata kama ulikuwa unateseka kwa muda mrefu. Isaya sura ya 9 imesema kwamba ule mstari wa kwamba utachangamka tena, na kutabiria kuanzia sasa uchangamke tena. Hiyo hali ya kuogopa ni sababu ni uvuli wa mauti. Roho wa Mungu atakuingia ili kusudi ukisikia na kukumbuka jambo linalokuogopesha uchangamke, si kwa sababu ya nguvu zako, lakini uwe na uhakika kama Daudi alivyosema, maana Bwana uko upande wangu, uko pamoja na mimi. Mungu yuko na wewe. Ninakutabiria Mungu ashuke awe na wewe. Ninakuombea Mungu ashuke awe na wewe katika jambo linalokuogopesha, hilo uvuli wa mauti, Yesu atokee na akutengeneze, maana palipo na uvuli wa mauti Yesu huwa anashuka, na akishuka atakutendea mema. Hiyo ni dalili ya kwanza. Twende kwa dalili ya pili, msikilizaji, katika kitabu cha Yohana sura ile ya 5 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 8, Biblia inasema hivi: baada ya hayo palikuwapo na siku ya Wayahudi, na Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Kumbuka anaenda, where Jesus goes, anakokwenda Yesu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopoza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akiingia katika ile birika akiatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako na uende. Hapa nakupatia dalili mbili. Dalili ya kwanza ni tatizo la kudumu. Kama kwako, kwa familia yako, kwa jamii yako kuna tatizo la kudumu limekaa muda mrefu, hilo ni uvuli wa mauti. Huyu ndugu alikuwa ni mgonjwa, na kila mtu anafahamu, si kila mgonjwa anakufa, lakini ugonjwa ni moja kati ya njia ya kufa. Kwa hiyo ugonjwa ni uvuli pia wa mauti. Huyu ndugu alikuwa ni mgonjwa kwa muda wa miaka 38. Sikia nikwambie, nataka upate pointi hii. Nataka upate pointi moja hapa. Angalia ule mstari wa 6. Yesu anasema hivi. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi. Sikia nikwambie, katika lile eneo lilikuwa na wagonjwa wengi ambao Yesu alikuwa na uwezo wa kwenda kuwaponya. Lakini Yesu alikwenda specifically kwa huyu mtu kwa sababu Yesu alijua huyu amekuwa vile kwa muda wa siku nyingi. Kwa hivyo tatizo la kudumu linalokaa kwa muda wa siku nyingi, Yesu huwa anashuka kukusaidia, kwa sababu hilo ni uvuli wa mauti. Angeweza kumsaidia mtu yeyote, lakini kwa kuwa Yesu alijua huyu amekaa muda wa siku nyingi, akagundua huu ni uvuli wa mauti, kwa sababu kama ni ugonjwa wa kifo, huyu mtu angepaswa ameshakufa. Miaka 38 ni mgonjwa, angepaswa ameshakufa. Ile kuwa kwamba hajafa lakini bado ni mgonjwa, maanake hii sio issue ya kifo, hii ni issue iko chini ya uvuli wa mauti, ambao ukiondoka huyu mtu ataendelea kuishi. Hili tatizo lako ulilonalo limekuwa miaka mingi. Kama lingekuwa ni tatizo kweli genuine, lingetakiwa tayari leo limesha kumaliza, haupo hapa duniani. Kile kitendo cha kwamba bado uko unaishi lakini tatizo limedumu ni tafsiri ya kwamba tatizo hilo ni uvuli wa mauti, ambao kwa namna yoyote ile Mungu huwa haliachi, akishuka atakutendea.
Je, una tatizo gani limedumu katika familia yako ama katika ukoo wako ama kwako mwenyewe binafsi? Ninakutabiria katika jina la Yesu, Mungu akuponye na akuondoe katika uvuli wa mauti huo. Biblia inasema palikuwa na mwanamke alikuwa akitokwa na damu miaka 12, hakufa. Mtu anatokwa damu miaka 12 na hafi. Maana yake ni kwamba huyu si mtu wa kufa, ila tu amewekwa chini ya uvuli wa mauti ili kusudi aendelee kuteseka. Na alipogusa yule mwanamke pindo la vazi la Yesu, Mungu alimtendea muujiza. Mimi nakutabiria katika jina la Yesu, Mungu akutendee miujiza katika jina la Yesu. Unapoona Yesu amekuja kwako ili akusaidie, kubali akusaidie, maana Biblia inasema hata katika huyu mtu mgonjwa hapo katika sikukuu ya Wayahudi, Yesu alienda Yerusalemu. Kumbuka, Yesu hakufuatwa na mgonjwa. Mgonjwa alikuwa Yerusalemu, Yesu akamfuata. Kwa nini Yesu alimfuata? Kwa sababu Yesu huwa anawafuata walio katika bonde la uvuli wa mauti. Unaposikia sauti hii, unaposikia mahubiri haya na mahali pengine pote, ni Yesu anakufuata ulipo, ili kusudi ukimwelewa aliondoe bonde la uvuli wa mauti. Ninakuombea na ninakuchaji moyo wako uelewe na kuamini na kutokea pale, ninakufungua. Pokea neema ya kuondolewa bonde la uvuli wa mauti. Pokea neema ya kuondolewa kwenye uvuli wa mauti katika jina la Yesu. Na ninakwambia na kutabiria, usiogope unapopitia mahali hapo. Amini ya kwamba kama Daudi alivyosema, sitaogopa mabaya, maana Bwana uko pamoja na mimi. Amini pia Bwana yuko pamoja na wewe unakopitia, na changamko la nafsi yako linakaribia. Msikilizaji, dalili ya tatu ya kwamba mtu yupo katika uvuli wa mauti, tunaposoma kwenye hiyo hiyo Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8, unagundua katika ule mstari wa 7 huyu mgonjwa alimjibu Yesu. Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Hapa kuna dalili mbili, lakini Mungu anisaidie, naweza nikakupatia zote. Dalili ya kwanza, huyu ndugu anasema hivi kwa kinywa chake, sina mtu. Unaona, ana shida ya siku nyingi, ila hana mtu wa kumsaidia. Dalili ya kwamba ndugu unapitia katika uvuli wa mauti ni pale ambapo unakuwa na shida ya muda mrefu, ila hauna mtu wa kukusaidia. Unaweza kuwa wewe ulikuwa na watu unawasaidia, lakini wewe ukipitia katika shida wao hawakusaidii, na unapitia katika shida hiyo kwa muda mrefu. Hiyo ni dalili ya uvuli wa mauti. Kwa nini wewe tu ukose watu? Kwa nini wewe ukose watu? Maanake upo uvuli wa mauti juu ya maisha yako. Kwa nini wewe ukose mtu wa kukusaidia? Umesota na wewe mwanaume mkingali hamna pesa. Alipopata pesa amekuacha. Kwa nini? Na hii inajirudia mara 2, mara 3, mara 4, mara 5, mara 6. Maanake kuna uvuli wa mauti juu yako. Ndio maana unakosa mtu. Huyu mtu alikosa mtu wa kumsaidia ili muujiza wake ukamilishe. Si kwamba hauoni muujiza wake, anauona huko pale. Anajua maji yakitibuliwa hapo mimi nikiingia napona, lakini mtu wa kumfikisha pale hamna. Je, hujawahi kuona mtu anaona kabisa dalili zote zimetimia, lakini anakosa mtu wa kumsaidia? Wewe na kuombea Mungu akuletee mtu wa kukusaidia. Kuna watu wengine utasaidiwa tu ukipata huyo mtu. Yesu akajifanya kuwa mtu ndo akamsaidia. Mungu akuletee mtu wa kukusaidia ili akutoe katika hiyo shida na uvuli wa mauti. Dalili ya mwisho kwa kipindi hiki, na unaweza kutafuta zinginezo, ni kutanguliwa, yani kuwa overtaken, yani mtu anaku overtake. Yohana 5:7, yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Kwa hiyo unakuwa na roho ya kutanguliwa, kuwa overtaken. Huyu mtu kulikuwa kuna roho ya kuwa overtaken, kwamba yeye anavyokwenda mtu mwingine anakwenda mbele yake, anamuwahi mbele yake, anamuovertake, anatokea nyuma, anamuovertake, anaenda kule mbele.
Kuna watu wana hizo roho zinazowasumbua. Watu wanatokea nyuma, wanakuovertake kwenye vitu vya haki. Achana na vitu vya kijinga, kwenye vitu vya haki wanakuovertake. Hujawahi kuona mtu anachumbiwa kabisa hata miaka 3, miaka 4, na wanakaa vizuri kwa amani na huyo mtu mchumba wake, lakini inapofika wakati sasa wanataka kufunga ndoa, wanaenda kujitambulisha, anatambulishwa kabisa. Wengine wanafikia mpaka kuvishwa pete, lakini ndoa anaolewa mtu mwingine. Hiyo maana yake huyu mtu ana roho ya kuwa overtaken. Huyu mtu ana roho ya kuwa anatanguliwa, na ikiwa ikidumu kwa muda mrefu, hiyo ni uvuli wa mauti. Maanake mmoja, wa pili, wa tatu, wa nne, hiyo maanake ni uvuli wa mauti. Kuna kitu ambacho unakuwa unaona kabisa kimekaribia kufika na unaona ni cha kwako kabisa, lakini wakati ukifika unashangaa mtu mwingine amewekwa pale. Ujue uko kwenye uvuli wa mauti. Ujue kabisa upo kwenye uvuli wa mauti, na hiyo ni roho kabisa inayotesa na ni lazima iondoke, maanake Mungu anataka kusaidia. Sasa nakutabiria katika jina la Yesu, kwa hizo dalili nne nimeweza kupatia na hiyo introduction, Mungu akutembelee, Mungu awe nawe katika uvuli wa mauti, Mungu akuondoe katika uvuli wa mauti, Mungu akutoe katika uvuli wa mauti, katika jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Popote unakopitia, ama pengine nimepasema, pengine sijapasema, lakini umeelewa unahusika. Bwana akutoe, Bwana akutoe, Bwana awe na wewe katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Ukihitaji mawasiliano yangu, Mchungaji Joshua Kachira ni 0754 95 75 82. Na ikiwa kama uko nje ya nchi, anza na alama kujumlisha 255 754 95 75 82. Msikilizaji, karibu.